Tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Sasa tunamwimbia hivi.
Ukiharibikiwa ya ufura, binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji,
Ah, radhi ya mapenzi kwangu shubiri, penda na ng'ang'ana so nafasi yangu, labda nilopenda ule upande wa pili, na ndoko sina sio upendo wangu, labda sikuelewi nilikalili na kujipa imani, ipo siku yangu, na mateso tanisubiri,
kijiji.
Piga.
navyokupenda nani wangu.
Mba.
Hapo.
Mbona ongei?
Baba. Oh.
Nani? Nani?
Hey, ah, oh. Mama yangu.
Nani?
Njoo, njoo. Njoo.
Nini hichi jamani, tutaumizana, hebu mshushe.
Mama nani? Ishushi bwana, kwa basi. Ishushi bwana.
Mshushe. Mshushe.
Big P. Mbona wewe ni kijana mzuri? Yaani jamani, mtaa mzima wewe ni wa kunyoshwa tu vidole.
Eti.
Unasonda tu kidole, wewe ni nani jamani? Huwezi ukabadilika. Umri wako huu ulipofikia hapa wewe ungekuwa na washauri yao. Yaani kupigana tu ugomvi nini jamani?
Eti mama.
Sio taka Mariamu wangu.
Sio si. Na?
Mama nakuheshimu wewe.
Nini sasa?
Eh?
Hebu kaa huko.
Ma wewe
Wangekutoa na nini?
Nani?
nani? Mama wewe ndio umekuja hivi hatujua huyo.
Hivi hatujua sisi wewe? Huyu hatuelewi.
Mama mimi hapa mimi huu mtaa mzima wote unanijua. Yaani sikiza wewe
Ah.
Hivi huyu.
umekuja kumsaidia huyo kijana.
Basi nimuite. Nimuite, nauliza nimuite.
Wewe tuongee tuzungumze.
Sikiza tuyazungumze, umuite wa nini?
Si ameshi tunazungumza sisi.
Waangalie vile ulikuwa umenyonyolewa hapo, umebakiza tu kipapatio.
Mimi ndio naita kitu.
Huyu ndio kapeto. Huyu.
Kwa kweli jamani, wewe kweli bado bangi inafanya kazi. Yaani wewe na mjomba wako bangi bado inafanya kazi, wewe naye. Siku ile umeambiwa yaani nazo siku ile uliulizwa ukae bega gani? Leo sasa hivi unasema mimi.
Mimi niliamua, nilikuwa kwenye mazoezi na leo hapa pangechimbika. Yaani usingetokea.
Ilikuwa ni fujo.
Mbona mmeshindwa kumpiga?
Na matangazo usiku wa
Ilikuwa ni fujo.
Waangalie
leo
Ilikuwa ni fujo.
vile.
ilikuwa ni fujo na hakuna kuamua hiyo fujo usiku wa leo.
Uta mchezo. Mama mama
Rudi, rudi.
Wewe jioni ya leo
sikiliza.
Badilike.
kungeeleweka jioni ya leo hapa.
Kamfundishe sikiliza mama, kamueleze kabisa.
Mungeeleweka nini? Kako hivi bila kufa.
Tulikuwa tunamjaribu tukatuone kama ana uwezo wa kumbeba.
Pale. Nimeshinda hata kushukuru wajinga nyie sikwenda hivi.
Alafu sasa tuanze.
Ngoja nirudi kwanza, nilikuwa nafaa wajinga nyie. Mbadilike.
Kampe salamu zetu.
Kampe salamu zake kwamba hili aliishi.
Aliishi.
Basi namuita
Hili
Ndio kwanza limeanza, mwite.
mwite.
Mwite. Wewe.
Waone sasa.
Bigi Pigani.
Oya.
Ana nini?
Sio ana nini ile jamaa kwa hiki kiuhalisia ni kwamba ile jamaa ile.
Kwani mimi nilikwambia pale kwamba lile jamaa linachagulishaga watu mabega. Mi bega la kushoto.
Ah, kumbe ndio hili.
Sasa sijui kama lile la kulia lina nguvu kama la kushoto.
Sema unajua ni nini? Sema unajua ni nini? Mimi amenitani.
Unaoa uoi?
Wewe. Mimi ni kama vile lipicha la Kihindi. Babake nani demu anakuja anampiga kini ndoa inafunga. Jamani, mimi ndio Sherukani. Ndoa kama kawaida.
Kama una moyo huo.
Jamani, hii ni picha la Kihindi.
Kama una moyo huo wa kuendelea kuoa kwa hii situation iliyotokea hapa. Baba.
Atalainika tu hiyo, hatamuoa yeye.
Haya.
Hatamuoa yeye.
Sasa.
Naomba vitu vyangu. Hatamuoa yeye.
Karibu.
Hili ni picha la Kihindi.
Aliishi. Sawa sawa.
Aliishi afu na siku zote kama siku zote wewe unajua.
Sawa. Nenda sasa.
Wapi?
Si njia kwako ni huku.
Hamna.
Wewe pita huku.
Kani njia inapita tu.
Huku hapa, huku hamna, wewe pita huku.
Swala la kawaida kani.
Nenda. Salimia.
Ngoja nikwambie sasa.
Sasa una mpesa, usiseme unamuweza.
Na hakuna sikiza.
Nenda baba.
Mbona unanifukuza muuni wangu?
Si njia ni hii, kwani ni njia yako ya kwenda kwako ni ipi baba?
Sisi ndo wale masteri.
Tuna
Hatufi lakini cha moto tunakiona.
na mnasaidiwa na Bwana.
Sisi ndo wale masteri.
Huyo Bigi. Kapeto mtoto wa Masaidi.
Jipa imani nipo peke yangu, penzi shachezeshwa makiriki, akili imekata mwili misijiwezi, mateso ah, mateso.
Tiga. Mbane. Mbe? Ah, mwanetu, mwanetu, mwanetu. Mateso. Ah. Mwanetu umepata kazi. Mwanetu umepata kazi.
Sasa sawa sister, umesikia sister?
Nakuja.
Wewe utaniambia tu, mimi tarekebisha
Nakuja mwanetu, hapo usisahau kuweka chumvi, pilipili, kachumbari, kila kiento mtoto wetu.
kila kitu sister, usiwaze.
Usijali. Mbe.
Haya, poa.
Nini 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 mwanetu. Mbe, yani hiyo nyimbo ikitoka, mbona mwenyewe ananikubali. Anashika. Ai. Yani nimeikubali. Mbe. Mtoto anaimba. Mtoto ni moto wa kuotea mbali.
Tulia hapo hapo. Ona dakika na wasanii eh? Kwa hiyo umeona zile rasta pale, ukaona tayari. Sikiza nikwambie. Wewe ulikuwa unataka kuniingiza mimi kwenye mtego mbaya sana wewe mwanamke wewe. Wewe unataka kuniua mimi na magonjwa eti? Ah, ngoja kwanza usijisonye sonye. Wewe unataka kuniua mimi na magonjwa? Yaani wewe bado unaendelea kunitafuta mimi, kuniingiza kwenye 18 zako. Alafu tayari wewe umeshaanza kutengeneza maelekezo na huyo rasta, sijui rasta gani zile tambi za jiko zile zimetiwa nanili piko bwana wewe. Kuna rasta pale, rasta zile. Kwa hiyo wewe paka mnakumbatiana na nini hadharani vile, yani huoni kabisa shida. Alafu ukija ku mateso, mateso. Shida ngoja nikwambie, mimi nakuchana tu. Sitaki mazoea na wewe. Unanielewa vizuri? Sitaki mazoea na wewe. Alafu sijai kuaga hata na punje ya hisia na wewe. Alafu leo tena Mungu yaani Mungu ameniambia toka magetoni, nenda kaone huko watu wanavyofanya mambo hadharani. Nikafika hapo nakuta eti umekaa hapo mnakumbatiana kumbatiana hadharani hapo. Wewe umekuwa mzungu wewe, unapenda marasta.
Wewe Mateso, mbona mimi sikuelewi bana? Yaani wewe toka umeanza kuchana mistari hapa hata sijaelewa hata moja. Mimi unajua nilichofuata pale?
Hainihusu. Si umefuata mapenzi pale. Wewe mpaka unamkumbatia wewe, unamkumbatia yule, unamkumbatiaje yule, unamkumbatiaje yule.
Mapenzi wapi? Mapenzi.
Hivi wewe mbona huna aibu wewe?
Mimi sijamkumbatia bana. Yaani pale mtu alikuwa ameniingiza kwenye midadi ya muziki.
Midadi ya mziki. Wewe sasa umeshakuwa producer. Umeingizwa pale kwenye midadi ya mziki. Sikiliza nikwambie. Alafu sidhani mimi naongea hapa labda wivu ndio unaongea. Hapana. Hapa nakandamizia. Sitaki kabisa kusikia tena unaendelea kunifuatilia. Baki na huyo rasta wako, sijui rasta vitu gani, matambi ya jiko, baki na huyo huyo. Unanisikia wewe? Na nilijua tu. Yaani nilijua tu. Ndio maana nikasema ngoja nikupishe kwanza afu nije nikukamatie hapa. Kwa sababu ningeongelea pale wewe jamaa labda na mind, labda nakuonea wivu, sijui nini. Mimi siwezi kuonea wivu wewe. Wewe sio type yangu. Shida, unanielewa?
Mateso, ndo kama Mateso. Mimi nilikuwa nimeenda kwa mambo mazuri tu, mtoto wetu wewe mwenyewe ungeenjoy.
Yapi? Yapi?
Si mambo tu, mambo ya kilavuravu bana.
Yapi hayana jina yapi?
Wewe ubembelezeki bana. Mimi hapo mtoto wetu nilienda ili anichanie. Akiisha chana pale mtoto wetu kitoa singo moja tu, mtoto wetu unatambulika karibia Tanzania yote mtoto wetu. Kwa ajili ya maupendo tu mtoto wetu ndio tena unanichukia. Mbe.
Kama mweu hivi. Wewe nisikilize. Sasa nisikilize vizuri. Sitaki uniue na magonjwa. Unanisikia vizuri? Kaka okote okote magonjwa yako kokote okote kokote okote huko, kawapelekea marasta wako huko. Umenisikia vizuri? Sasa hivi umeanza na marasta hao. Utatoka kwa marasta, utaenda kwa wazungu, utatoka kwa wazungu, utaenda kwa Wachina, utaenda kwa Beniani, huko huko. Mimi sitaki tena. Na acha kabisa kuniletea mimi hapa mtaani naanza kusikika Mateso yuko na shida, kumbe shida mwenyewe ndo muni muni namna hii. Sitaki kabisa. Mimi niko na Mariamu wangu. Unaelewa vizuri? Kama Mariamu kangu mimi kale na kalea kadogodogo kale ndo nakakuza mwenyewe mwenyewe mwenyewe. Sitaki kabisa mtu kuniingilia. Wewe ulishakula raha zako huko ujanani kwako mpaka sasa hivi unaelekea uzeeni. Basi mama, baki na maisha yako, katafuta hayo marasta sasa huko. Mimi sitaki tena.
Wametokwa na imani, wana roho za kishetani, Wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji,
Ungekuwa unipendi ungefoka. Foko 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 foko. Unanipenda ndo maana unafoka mtoto wetu. Hiyo nyimbo ikija ikatoka na vinanda na nini?
sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji.
Mateso. Mateso mwanetu. Mbe? Njoo basi ndabuka.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Ndabuka.
Oh baby, I'm sorry, I'm sorry, sorry, sorry. Hey, yeah, hey, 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 hey.
Samahani.
Bila samani.
Niaje?
Fresh.
Ah, samahani, naomba nikuulize.
Bila shaka kaka.
Mi ni mgeni, nimetokea town. Nimefika hapa takribani majuzi. Nimepata tatizo kidogo. Sijui wewe ndo mwenyekiti.
Ah, mimi sio mwenyekiti babu. Sema nini? Mimi ni kama mwenyekiti tu. Au mtendaji au yani vyovyote vile unaweza ukaniita kwa sababu mimi hapa kita chote hiki watu wote hapa wananijua, wananifahamu. Mtu fulani hivi mwenye voko fulani tamu, mwenye voko zake hivyo. Je, kuniona sehemu yote? Hata ma YouTube huko, ma Boomplay huko, hujawahi kuniona sehemu yote?
Na sijawahi kusikia.
Ah, unafeli wapi mwanangu? Sema nini? Maza katoka. Mamangu ndo mwenyekiti, katoka ila sidhani kama atakuwa ameenda mbali.
Ah, sawa. Ila nahisi hata wewe pia unaweza kunisaidia. Nimepatwa na tatizo kama nilivyokuambia pale mwanzo. Mdogo wangu amepotea takribani siku 4 sasa.
Ah, pole sana.
Nasikia kuna mtu alikuwa hayupo naye sawa, yani wana mikwaruzo naye. Anaitwa Big P.
Oh, Big P na mama.
Kwa kweli dunia duara ulimwengu shujaa. Nimekaa kule umenifanya umenisajilika kisaikolojia. Najiuliza yule ni mwanangu. Sasa hivi wewe kichwani naona kwa naweka matango pori msisi yoyote mwanangu. Hii dunia imekwisha sasa. Sasa mimi ndio nitakuwa kioo cha jamii au kioo cha jamaa?
Ah, sasa
Wewe umemrubuni vibaya mwenzio na ni vibaya sana.
mama anahusikaje huyu?
Mtoko. Sasa na yeye ana matango pori msisiology. Kwani ni nini? Unaona? Unaona wewe mtoto wa kiume wewe ulipokuwa na nidhamu mdogo. Nikiongea tu na wewe simu za wapenzi wako zinapika na nakutaarifu sina hela ya mahali. Jamani.
Mama samahani.
Niombe sabani ya kutosha kwa sababu umemrubuni vibaya mwenzio, hebu cheki.
Mama ana
Sio kwa hilo swala.
Ehe.
Simfahamu, ndo mara yangu ya kwanza namuona. Pia kilicho
mama, kiufupi mama huyu ni mgeni, umesikia? Kaja hapa na
Oya. Oya maza.
Ndio baba.
Chairman.
Ndio.
Sihitaji pampalila wala nini.
Sema brother mimi.
Sielewa, sitaki unijibu au vipi?
Ehe.
Unajua chairman nini, oya oya, stori nyingi sitaki leo.
Inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura.
Oya chairman, nimeleta ni ripoti yangu hapa long time ago, lakini haitekelezwi. Mimi nimekuja kuripoti mimi mwenyewe, naingia mzigoni mwenyewe, naingia poli mwanangu.
Binadamu wametokwa na imani.
Sikia, sihitaji pampalila wala nini.
Mama kama mama. Mama wewe mwenyewe.
Eh, baba.
Ah. Afadhali hata nimekukutia huko.
Jamani. Sasa hapa sijui nikwambie karibu.
Ah, yawezekana si ni nyumbani pia tunakoyavuna. Nimepitia hivi nikawa nasema sasa huyu kama yuko humu ndani humu kumpata ni kazi.
Nakwambia sasa hivi tu nikiamka nakuja kujificha huku. Si unaona?
Ndio hivyo. Na naona sasa hivi amestawi stawi.
Sana kamvua mvua kaza huko?
Mbona hajaanza kutoa watoto? Au hii ni mbegu nyingine?
Ah, bado. Bado.
Sawa. Sasa huko bana, huko hivyo hivyo.
Za huko.
Huko hakuna jipya na hata yale yaliyopo na menyewe ni yale yale tu. Sema nini? Mimi kuna jambo moja bana linanichanganya sana, nimeona. Kwa sababu nilikuwa naelekea hivi nikasema hebu nipite hapa kidogo tuweze kushirikishana mawazo. Unajua bana, Mariamu sasa hivi hayupo. Mariamu sasa hivi hajulikani ameenda wapi. Hilo la kwanza.
Sasa mtu wa kwanza ambaye nimekuwa nanyoshewa kidole ni mimi. Unaona tulisema, Mariamu yuko wapi na vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba mimi Mariamu sijui yuko wapi, kwa sababu mimi mwenyewe pia hajaniaga. Sasa hilo ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili, kaka yake. Kaka yake amekuwa ananiwinda sana. Yaani ameshaona kama vile sasa hichi kijiji kimekuwa kama vile yeye ni simba, alafu mimi nimekuwa ni swala. Na anaamini mimi najua dada yake alipo. Sasa sielewi nafanya nini. Yaani mpaka imefikia tu nataka labda niondoke mimi sijui kwenye hili kijiji letu hili nikatokomee nifanye mambo yangu. Lakini sasa nahofia kufanya hayo mambo kwa sababu baadaye mtakuja mseme nyie, mbona hukutuambia? Si tungekushauri.
Kwa kweli umekuja na mapya. Sasa wewe kwanza una matatizo gani?
Kivipi?
Mariamu yule si bado kabisa mtoto mdogo, halafu ubaya unawachanganya. Na ile familia unaijua vizuri, sijui unamchanganya na nani nani yule dada wa Kikuria yule ni shida yeye, shida.
Nani? Shida. Shida. Sio kwamba nawachanganya. Hapo mama la mama hujaelewa. Iko hivi.
Nisikilize, so umekuja kutaka ushauri, yaani unajua kabisa hivi ile familia haitakuelewa. Kila siku walikuwa wanakuona na wewe. Ukifanya hivi aende kisimani uko naye, aende wapi uko naye. Mimi ninachofia tu kaka yake. Yaani sasa utakuwa wa kukimbia kimbia eti. Utakimbia kimbia, hauna ubavu wewe kumpiga yule kaka.
Yaani swala sio ubavu. Yule tukiweka swala la kuanza kupigana, hiyo ni swala lingine zima na mimi nitajifua. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni process nyingine ambayo mimi kama mwanaume siwezi kukubali. Ila ni kwamba mimi nachotaka ni amani. Kuhusu Shida, ngoja nikwambie. Shida ananing'ang'ania mimi. Umeelewa vizuri? Mimi simtaki. Shida sasa hivi amekuwa ni mtu wa kudokoa dokoa wanaume ovyo ovyo, ndio maana mimi ananiletea sifa mbaya. Alafu kuhusu Mariamu kusema ni mtoto, sijui mdogo, sijui yule sio mtoto. Sema mimi na yeye umri wetu umepishana tu hivi, ndio maana inaonekana mdogo kwangu, ila sio mtoto. Yule ananyonya yule. Yule sio yuko juu ya miaka 18 kabisa anaendelea yule.
Yaani unaongea tu kirahisi rahisi, sio mtoto sasa ehe, amepotea tunafanyaje?
Ndio maana nikakuuliza sasa wewe, mimi tunafanyaje? Kwa sababu mimi nachokitaka watu wajue kwamba mimi yule binti sijui alipo.
Yaani hapa tu nikuleteana misala mingine. Hapa nilikuwa na raha zangu, hapa tena umeniingizia lingine ili. Sasa cha kufanya. Yaani mimi yule kakake namjua vizuri. Yaani ili huwezi kulikwepa niongee naye?
Fanya uongee naye basi.
Mimi mwenyewe namuogopa, naongeaje naye sasa?
Sasa kama wewe unaogopa kwani ndio umempeleka umempoteza wewe, si unaenda unamwambia na shida na wewe. Binti, umefikia wapi kuhusu dada yako mdogo wako na nini? Nimesikia maneno yanasemekana fulani sijui nini na nini, afu ndo pale unapata kia kuiongelea. Ili tu tumtoe huko.
Kwani usimtume huyo nani shida wako huyo unayezungukaga naye napigana pigana.
Hilo ndo litaenda kusema mimi nimemficha.
Sasa sikiliza, mimi cha kukusaidia ni hivi.
Ndio itaniletea mashida mengine
Yaani hakuna ushauri mwingine utakao kusaidia. Nenda kwa mwenyekiti wa mtaa wetu.
Nikajisalimishe.
Sio kujisalimisha, wewe kamwelezee hali halisi. Hivi mimi yule binti kwa kweli ni mtu wangu, lakini ametoka tu sijui aliko, siko naye. Uone atakusaidia vipi. Lakini kusema hivi mimi nikusaidie, mimi ushauri wangu ndio huo. Kama unaweza, haya, nyosha moja kwa moja.
Basi sawa.
Lakini unajua kabisa pale umeyakanyaga na umeyatimba mwenyewe.
Sasa mimi nakushukuru mama la mama. Nitaenda kwa mwenyekiti, sio leo. Nitaangalia, nitaenda lakini nitaenda, nitaangalia.
Nenda leo. Je, ukikutana naye yule mtu utamwambia nini yule kaka yake?
Nitaangalia basi sawa. Lakini sasa wewe ndo mtaani mnapokuwa mnayazungumza unakaa upande wangu. Yaani unakaa kunitetea mimi.
Kwa hiyo sana na mimi unanige, kwa hiyo mimi nakuongea wewe.
Sio unaniongea. Yaani wewe unapokuwa unakaa na watu wenzio mnanijadili, unanitetea.
We nenda wai. Tena usifika hata nyuma, yani moja kwa moja mpaka kwa mwenyekiti umuelezee sawa?
Sawa.
Alafu baadaye tuonane tena uniambie amekwambia nini, nitajua cha kufa.
Nitakuja kwako.
Utarudi?
Kwako sio hapo.
Ah, wala zani huko uje na jembe.
Haya poa.
Aya, poa. Jamani. Shida Mariamu. Kijana ueleweki huko upande gani sasa amepotea. Labda katekwa hata na majitu mengine, watu sijui katekwa, sijui kaolewa, labda kaolewa na wewe upo tu hapo umebunga bunga koma. Jana mueleweki mno. Shindwa kukaa na mwanamke mmoja ukajulikana au ukaoa. Cheleweshea tu mimi kazi zangu hapa.
Hivi baba huwa kuna matatizo.
Oya, sikia mwenyekiti. Chairman, na kuheshimu sana, kurespect sana. Yule alipotea ni dada yangu, damu yangu kabisa yani. Unaelewa eh? Naleta ripoti hapa kuifanyia kazi, kuniletea hata pila nini hapa iweze kusakua hiyo mtoto mzuri hapo nini kati. Nakuta tu na story kule anataka kumuoa nini nini mtoto wangu. Oya sikia, mwenyekiti, inaniuma hii mwanangu. Sihitaji nini tena nisikie mpampalila nini wala nini hapa hizi.
Lakini baba chombo cha serikali hiki.
Ndio nishamaliza hivyo. Sawa eh? Mwenyekiti.
Na baba si
Chairman. Naingia mwenyewe mzigo.
jikoni.
Mbona mamama tu nini watu tunawakubali kwenye uongozi lakini wanachukulia poa, wanataka kumwangusha mazetu majuu kule. Mbona tumeamini tu fresh hapa na shida kumpambania.
Hapana.
Oh, dada yangu kapotea long time mwanangu, unachukulia poa mbona? Wewe unaona kikuku kile kimepotea uongo.
Baba nilikwambia WhatsApp manika nitashughulikia, na hii mnaongea nao baba ni serikali mai. Oh.
Fresh mwanangu. Sikia.
Baba navunja sheria baba.
Chairman. Fresh. Mi respect. Hip hop mwanangu. Nasikia. Hizi zana hizi zitanisaidia. Sasa sikia mazo. Sisteri.
Baba ni hatari hiyo.
Chairman. Siku nyingine utamuona tena Big P hapa mpaka kazi yake kamili.
Zimeanza kunishinda.
Mateso. Mguu ulikuwa wa kwako.
Ah. Rose.
Mambo.
Mama, uko vizuri?
Niko vizuri.
Mguu kwangu mimi nafunga mlango.
Wewe mimi nilikuwa nimekuja kwako bwana.
Karibu.
Za siku nyingi.
Salama. Kwa hiyo tuingie ndani.
Wewe sana.
Haya. Niambie, sogea sogea huku basi tuongee vizuri. Niambie.
Nimekuja hapa na shida Mateso. Unalikana.
Shida gani tena? Mtoto mzuri kama wewe una shida gani bwana? Wewe mjini hapa.
Niliachwa mwenzangu.
Na tutaachwa huu mwaka. Nilikuwa najiona mimi mpweke, kwa kumbe na wewe ni muhanga na mimi ni muhanga.
Nimeachika.
Watu wamepata jiko jipya.
Achana nayo.
Niambie.
Sasa iko hivi. Sijui biashara zangu vile vya samaki.
Najua.
Na sikuoni siku hizi ukija kunichangia.
Ah, ndugu yangu mimi sasa hivi mguu ndani mguu nje. Ninakuwa na sakwa, yani toka yule Mariam ameondoka mambo yamekuwa sio mambo.
Wewe aliondoka tena?
Ah, yani sasa hivi kwanza hata kuonekana penye hivi kama hapa nikifunga narudi zangu usiku.
Yote 9, 10. Mpaka niwahi huko ziwani.
Na naona wingu.
Mimi nilikuwa na shida ya 20,000 tu kama. Nikanunue visamaki na vimafuta nikaange kange niweke pale gengani maisha yaendelee.
20,000.
20 tu, yani leo kesho nairudisha.
Sasa na wewe Rozi, hapo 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 unanikopa au nikupe tu unarudishia 20,000.
Kwa hiyo tuna biashara gani?
Wanawake bwana, wewe sema tu nimekuja nipatie tu hiyo.
Wewe nisaidie bana, mimi niende na wewe unakuaje?
Sasa sikiliza, mimi nisikudanganye wala nisikuchoshe. Hapa mimi kwenye simu nina shilingi 5,000. Hapa nikupe labda 10,000.
Ah,
Mimi hii 5,000 sawa ya kwenye simu ndio itanifanyia mambo gani. Wewe hii kafanya fanyia.
Kwa hiyo umenipa.
Hiyo chukua tu.
Wewe nimekuuliza kwa asante mwana.
Wewe jamani, wewe jamani. Wewe ni muhanga.
Mwanga ishaachika mimi.
Hapo una joto wewe. Huyu alikosa nini huyu?
Nakupa chai. Umalaya wake. Si unajua madereva.
Mariam. Wewe. Njoo ndani. Vipi? Au mimi naota?
Mateso. Ulijua nimekufa eh? Ulijua nimekufa eh? Sikutegemea kukuta katika hali kama hii.
Mimi sikuelewi Mariam, mimi sikuelewi kwanza ulikuwa wapi? Hebu njoo. Kwani tuzungumze? Njoo basi, unitaki. Huyu si Rozi. Wewe Rozi umjui? Huyu Rozi alikuja hapa na shida na huko kwenye samaki zake.
Sitaki nisikie kitu chochote Mateso. Ah, wewe endelea tu na huyo ulionaye. Kumbe kaka alikuwa sahihi.
Kwenye kipi?
Kumbe kaka aliniambia huko ni Mateso. Wewe sio mwanaume sahihi wa maisha yangu wewe.
Wewe mbona kama umejiseti kabisa unakuja umejipanga? Mimi huyu amekuja na shida yake tu ndo nimeonana naye mimi hapa. Mariam, mimi nakutafuta wewe, maisha yangu yamekuwa.
Hamna Mateso, wewe hamna, wewe hufai kabisa Mateso. Yaani mimi sitaki kabisa.
Hebu nisikilize.
Yaani sitaki kusikiza kitu chochote.
Hebu njoo basi kwanza, njoo.
Sitaki Mateso, sitaki.
Sasa unaenda wapi na umekuja na begi?
Bora niende tu nakojua.
Wewe hebu wewe kuwa serious, wewe Mariam, wewe hebu kuwa serious, hebu sikiliza. Sikiliza basi, nisikilize kwanza. Unatakiwa unisikilize mimi kwanza. Mimi ndio sikiliza. Hebu nisikilize.
Sababu kijiji
Mimi huku nilikuwa napitia maisha magumu sana. Sasa hivi unakuja unaniambia una mimba.
Kijana yule anaimba, ana perform. Huyo nataka kwenda kumchukua yule niende nikafanye.
Wewe hizo rasta zina rangi rangi.
Rangi rangi hivi rangi hivi kama vitu.
Chukua hela yako. Unataka kwenda kumfanyia vibaya mtoto wangu?
Unasema hata mleta na wewe. Unasema nini? Unasema nini?
Hiki nini?
Brother ni deto.
Mimi mwenyewe zamani nilikuwa naimba sana, nimeimba sana mimi nyimbo.
Tunagombana, twasemana, sababu kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji,